Hii ni meli ya kwanza ya makontena katika historia ya nchi yetu kuja moja kwa moja katika bandari ya Mkoani kutoka nje ya nchi. Meli zitaweza kutoka China, kutoka Dubai, kutoka India moja kwa moja kuja Mkoani. Hakuna sababu kwa nini wafanya biashara waendelee kuuza kwa bei za juu. Kwa hivyo nichukue fursa hii kutoa wito kwa wafanya biashara wetu. Kwanza waitumie fursa hii ya kuleta mizigo yao moja kwa moja kutoka nje kuja Pemba, lakini pili, hakuna sababu tena ya kupandisha bei za bidhaa kwa sababu sasa usafirishaji utakuwa ni wa gharama nafuu sana. Kwa bahati nzuri, ndugu zetu hawa wa CMA wametuahidi ya kwamba watatoa bei maalumu kwa makontena yanayotoka nje kuja moja kwa moja hapa Mkoani. Lengo letu ni kurahisisha usafiri wa mizigo na abiria na hivyo kukuza uchumi na kuchochea ukuaji wa sekta nyingine kama vile za utalii, biashara, ujenzi, uchukuzi pamoja na uwekezaji. Ukiifungua nchi kupitia bandari, viwanja vya ndege na barabara, utalii utaongezeka, biashara itaongezeka, uwekezaji utaongezeka, kila nyanja katika uchumi itapanda juu, na hili ndio lengo letu. Watajenga maghala ya kuhifadhia mizigo. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, mkishirikiana kuweka bidhaa zenu kwenye kontena moja, zikifika hapa zitashushwa ziwekwe kwenye ghala, kila mtu achukue mzigo wake, hakutokuwa na shida. Aidha, wataandaa master plan ya utanuzi wa bandari hii ambayo itajumuisha maeneo ya forodha na viwanda vidogo vidogo vya kuchakata bidhaa na kuongeza thamani. Tunataka hapa Mkoani kuwe kuna viwanda vidogo, tunachakata mwani, tunachakata karafuu au makonyo. Leo ni siku tunayoandika historia. Sipendi kuendelea kuzungumza maneno mengi, kila kitu kiko wazi. Sisi ni watu wa vitendo kuliko maneno. Kwa hivyo nimalizie kwa kutoa shukrani kwa mara nyingine tena. Niwashukuru sana Fumba Port. Kwa kweli kwa kipindi kifupi sana wamefanya kazi nzuri, wametusaidia na kwa kweli uchumi wetu sasa unaelekea kuzuri kwa sababu yao ya kuturahisishia kuleta mizigo kutoka nje kuingiza nchini kwetu bila ya mzunguko ule wa mwanzo.